तो infection.
Mfalme alikuwa anapewa tahadhari na dokta. Dokta alimwambia mfalme anaomba kuwa makini sana.
Ji.
Lakini ghafla akaingia binti akamwambia Anand ji, Vijay nini tena?
Sorry, हमें
Samahani, sikujua kama dokta yuko hapa.
है यहाँ, हम बाद में बात करते हैं।
Naomba mnisamehe. Tutaongea baadaye. Wewe subiri.
क्या हुआ, तुम बहुत परेशान।
Nini kimetokea? Mbona kama una wasiwasi? Niambie usiogope.
वो आपकी दोस्त
Ni rafiki yako Vijay?
Vijay, क्या हुआ विजय को?
Nini kimemtokea Vijay?
उसकी फैमिली को किडनैप कर।
Familia yake imetekwa.
What?
Nini? Eh?
दी आप ये जानती थी?
Ndio unafahamu hili?
अनंत, मुझे पता चला।
Anand, nimejua tu muda sio mrefu.
हमसे इतनी बड़ी बात आप
Sasa kwa nini ukanificha hili jambo?
गाड़ी निकाले please.
Yaani niandalie gari niondoke haraka.
अनंत, अनंत रुको, पर अटैक करवाया।
Anand, Anand mambo subiri. Yule mtu alikuwa anakushambulia dada, yule hajanishambulia mimi, jaribu kunielewa. Huu ni mpango umetengenezwa.
तुम इस हालत में
Wewe kwa hali uliokuwa nayo huna ruhusa kutoka nje. Nielewe. Dada yako nimesema hakuna. Tai, mara ghafla amemgusa, damu zikaanza kuvuja tena.
तुम्हारी स्थिति।
Akaambiwa angalia mkono wako jinsi ulivyo. Unawezaje kutoka kwa hali kama hii hapa? Eh?
Doctor, आप
Dokta, mwambie dokta tafadhali. Usije ukanisogelea. Dada, please naomba nao nipishe. Yule ni rafiki yangu mimi.
मेरी बात समझ।
Akababa, naomba unisikilize. Anandi, naomba unisikilize.
तुम इस हालत में
Ndio, kwa hali kama hii huwezi ukatoka kwenda kwa rafiki yako sawa.
या फिर
Lakini please basi naomba unielewe tafadhali.
तुम एक काम करो, बात कर लो।
Basi fanya hivi. Wewe pumzika, basi utazungumza naye. Pumzika lakini utazungumza na Vijay. I say. Tukiachana hali ya kule tunarudi huko upande wa pili. Vijay anazunguka kila kona, kila mtaa, maskini ya Mungu. Watu wanasoma habari za Vijay kwenye magazeti juu ya uchaguzi umefika, mbaki siku moja tu. Sasa maskini ya Mungu, hali ya Vijay ni tete. Simu inaita.
अरे जाओ और पता करो।
Nendeni kaangalieni kule sasa. I say.
हाँ अनंत,
Ndio Anand. Vijay.
क्या सुन रहे हैं हम?
Ni kitu gani ambacho unachokisikia hichi? Eh?
नहीं यार।
Sasa mimi hata sielewi.
विजय, हम अभी police.
Vijay, sasa hivi nampigia askari polisi aje hapo haraka iwezekanavyo na aifanye hiyo kazi haraka. Akaambiwa Anand, sidhani kama polisi wanaweza kuifanyia kazi. Kwa sababu kwanza siwaamini hata polisi wenyewe. Ambia unachosema uko sahihi. Mimi simpigii inspector, nampigia mkuu wake ndo atatoa amri.
ये बोलकर तुमने हमारे दिल
Anasema mimi nadhani yote ni kwa sababu tu ya hii nafasi ya uchaguzi ndo yote yametokea.
तो उन्होंने हमारे
Lakini sasa kumbuka ya kwamba mimi naambiwa nimekupiga risasi, wewe unaniamini mimi vipi? Ambaye Vijay nakuamini huwezi nipiga risasi. Huwezi nipiga risasi. Aliyemtandika risasi mimi ndo aloiteka familia yako.
करेंगे।
Anaambia uko sahihi kabisa. Uko sahihi. Nisaidie tafadhali. Ikakatwa simu. Ilikatwa simu babla na mfalme.
राजघराने की ओर से एक public appeal
Mfalme anatoa amri, anasema apigiwe kamishna wa polisi amwamrishe Inspector Narain aende nyumbani kwa kina Vijay haraka iwezekanavyo, familia ya Vijay itafutwe.
नहीं था।
Natoa muda mchache.
अरे thank you.
Tumeelewana? Asante. Huyu ndo mwenye ardhi ameshasema familia ya Vijay itafutwe haraka iwezekanavyo. Dada akawaza kwa haraka haraka akaona kwamba familia ya Vijay isipotafutwa kuna jambo litatokea.
Appeal में सिर्फ ये जारी कर
Anasema sasa hivi mmeisikia kauli ya kaka yangu alichozungumza.
किया है
Nahitaji familia ya Vijay itafutwe haraka iwezekanavyo, la sivyo mfalme hatokuwa na amani katika hii sehemu.
को अपनी।
अरे Raghav जी ज्यादा सोचिए मत।
Sasa mara ghafla huku upande wa pili mzee mzima anapiga makelele, anasema ese Raghav ji, hebu acha kuwaza bana.
दुश्मन की दुख वाली खबर सुनकर
Anasema habari nilizozisikia kuhusu adui yangu hakika zimenishangaza.
अनुभूति।
Eh? Mambo yanazidi kuwa bomba. Nimesikia familia imetekwa. Safi kabisa.
Pankaj ji, कल वोटिंग है,
Pankaji anasema kesho ndo kura ujue.
ज्यादा उड़िए मत,
Sasa huna sababu ya kuendelea kucheka.
तक जरा कंट्रोल में रहिए।
Unatakiwa jicontrol kwa sasa, jiulize maswali. Familia imetekwa na wewe ndio mgombea mwenzake, unadhani kwamba atakayehisiwa ameteka familia nani? Twende huko, unaitwa na baba ndani.
एक बार मुझे
He, anasema mbona imegeuka tena hii habari.
उसके बाद सिर्फ Pankaj Chaudhary की पसंद चलेगी।
Anasema itaonekana kwamba ni Pankaj Chaudhary ndo kahusika na hili jambo. Haya.
प्रणाम बाबा।
Heshima baba.
अरे Pankaj, आओ।
Hello Pankaj. Emjo mara moja. Anaenda anacheka.
सब ठीक तो है?
Kuna usalama?
हाँ ठीक है,
Anaambia ndio, usalama upo. Mzee katumbukiza miguu kwenye maji.
नमक वाले पानी।
Anaambia usalama upo kabisa, tena asilimia kubwa mno.
हाँ
Ase, mzee kaanza kujipapasa mikono yake maana anashangaa haoni pete. He?
Nini shida?
अंगूठी
Anasema pete yangu sioni.
अरे लगता है
Sijui itakuwa kwenye maji, hebu naomba nitafutie.
देख Pankaj,
Niangalizie Pankaji, niangalizie. Kabidi Pankaji aangalie mahali pete iliko. Akazamishwa pale pale bablai. Kipo? Maji mzee alolowekea miguu yake akamzamisha nao Pankaji.
परिवार को काहे को
Mpumbavu mkubwa, unakwenda kuiteka familia ya mgombea mwenza, mjinga mkubwa wewe. Siku moja kabla ya uchaguzi unataka kunichafua mimi jina, si ndio? Mjinga mkubwa taira wewe, unakwenda kuteka familia ya watu. Nani kakwambia? Eh? Eh? Hey, baba, mimi sijahusika na chochote. Sijahusika na chochote. Pumbavu, kazamishwa kwenye maji tena. Sema ukweli. Nani kaiteka familia Vijay? Mjinga mkubwa wewe, unakuja kuharibu muda, siku imebaki moja, ushindi ulikuwa ni wa kwetu. Leo sema. Baba, baba, utaniua bure. Kweli mimi naongea kweli. Sijahusika na chochote. Sijahusika na chochote, naomba uniamini. Sijahusika na chochote. Utaniua bure. Na hapa. Kweli kabisa mbele za Mwenyezi Mungu mimi sijahusika na chochote. Kabisa sijahusika na chochote eti. Sasa kama Pankaji ana hapa hajahusika na chochote, nani aliyehusika? Eh?
होकर तू किए।
Wewe. Sasa kama wewe hujahusika na chochote na wewe ndio mgombea, hili jambo lazima utashakiwa wewe. Tafuta waandishi wa habari waeleze hili jambo. Lakini kingine, itafute familia ya Vijay ipatikane leo leo kabla ya kesho, pumbavu. I say. Mzee akaamua kusepa zake. Kapewa kazi ya kuitafuta familia ya Vijay ipatikane leo leo kabla ya kesho.
था ना कि विजय चुल्लू भर पानी।
Sasa mara ghafla shemeji mtu akamwambia, nilikwambiaje? Ushindi lazima utakwenda kwa Vijay. Vijay ana akili wewe. Ng'ombe wewe. Anatukana na shemeji mtu. Shikwa na hasira kinyama.
विजय के
Sasa mzee mzima Pankaji libidi aite press conference pale, waandishi wa habari na kuwapa taarifa.
क्या कहूं, रुक रहे
Anasema jamani, nahuzunika na nasikitika sana.
हाथ
Mgombea mwenzangu Vijay baada ya kumtandika risasi mfalme, majanga yamezidi kumkabili. Leo familia yake imetekwa, haijulikani aloteka familia ni nani. Sasa dakika zile zile, mara ghafla ikasikika sauti ya pikipiki na unguruma, tukutuku imekuja. Waandishi wa habari wanageuka, wanashangaa, mbona Vijay huyu hapa? Wanasema jamani, Vijay huyu hapa, Vijay huyu hapa, Vijay huyu hapa. Vijay sijui nani kamwambia ya kwamba Pankaji yuko na waandishi wa habari. Vijay akaja huko. Pankaji akamwangalia mzee mzima, akajua hapa huyu mpuzi kama asiponizibua mbele ya waandishi wa habari hapa mimi sijui. Maana anamjua Vijay ni taira. Huyu ni sambovu huyu. Vijay tuna swali. Vijay tuna swali kwako tafadhali. Vijay tuna swali na kuomba. Akamfuata Pankaji.
Pankaj भाई,
Akamwambia Pankaji.
हम आपके सामने एक प्रार्थना करने
Anasema mimi niko mbele zako, nimekuja kukutakia ushindi mwema. Ila mimi kama swala ni uchaguzi tu, mimi nimekuruhusu chukua jimbo.
के खिलाफ चुनाव लड़ने का परिवार को
Ila naomba nipe familia yangu tu.
ये क्या कह रहे हो?
Wewe unaongea nini Vijay? Anaambia naiweka mikono mbele yako.
हम आपके सामने हाथ
Nakumbuka juzi ulikuja nyumbani na ukaniambiaje ya kwamba lazima utafanya jambo lolote kuhusu mfalme. Kweli mfalme kapigwa risasi nikapewa kesi mimi. Bado pia, anazungumza nini huyu? Eti anazungumza nini Vijay? Na bado pia ukasema ya kwamba hautahakikisha mimi nashinda, ukaamua kuiteka na familia yangu. Basi nakuomba nipatie tu familia yangu, wewe ushindi chukua. Mimi hata wananchi wasiponichagua sawa, usije ukachukua ushindi kwa kuteka familia yangu. Usichukue ushindi kwa kumua mfalme wangu. Ase mpe basi Vijay jibu. Mpe Vijay. Vijay anaongea nini?
तुम्हारे परिवार के साथ जो भी,
Familia yako mimi sijahusika nayo.
ये नहीं कि तुम मुझ पे उल्टे सीधे इल्जाम लगाओ।
Mimi unazidi kuja kuniambia nimechukua familia yako mbele ya waandishi wa habari. Mimi mwenyewe hapa sasa hivi nilikuwa naomba waandishi wa habari, nimeweka mikono hapa nikiomba wananchi wanisaidie kutafuta familia yako. Unaona mimi nimechukua familia yako vipi? Akasema lakini wewe jana si ulikuja nyumbani jioni? Si ukaja ukanichimba biti na ukaniambia kwamba siwezi nikachukua ushindi. Si ulikuja? Hii inawezekanaje? Hebu naomba mpe jibu. Ni kweli ulikwenda ujaenda?
हमारे परिवार को
Si ulikuja nyumbani na ukasema kwamba mimi siwezi kuchukua ushindi? Si ndio ulisema hivyo? Na ukasema ya kwamba siwezi nikafanikiwa kuchukua ushindi, si ndio hivyo? Basi nakuomba nipe familia yangu please, nakuomba. Nipe familia yangu nakuomba tafadhali. Waandishi wa habari wanasema mpe jibu, mpe jibu Pankaji. Kwa nini mwenzako anazungumza kauli kama, kwa nini ulikuwa nyumbani kwako na kwenda kumpiga mkwara kwamba hatachukua ushindi?
जीतने के लिए
Hebu naomba tupe taarifa, kama ni ushindi mnagombania, kwa nini usipige tu kura kawaida unakwenda kuteka familia mwenzako? Hebu tupe jibu basi, mfalme alipigwa risasi na nani Pankaji? Ikabidi waandishi wa habari wamzonge Pankaji na maswali, wapambe wa Pankaji wakamchukua Pangaji. Sasa tunarudi kwa mzee mzima wanamuita Vijay Naran.
से अपना नाम वापस ले।
Vijay Namdari.
किस बिना पे?
Anaomba Vijay, naomba utuambie kwa nini umekubali Pangaji achukue ushindi ili kusudi wewe ipate familia yako?
इस वक्त हमें इन सब
Anasema mimi nilikuwa nagombania hili jimbo kwa ajili ya kuongoza familia zote zenye uwezo na zisizokuwa na uwezo. Sasa kama familia yangu mimi itatekwa alafu nikawa mshindi, namuongoza nani? Mimi nachotaka familia yangu nipewe. Kama yeye anataka ushindi, yeye achukue tu ushindi, ila mimi nataka familia yangu. I say. Kamaliza kazi mzee mzima, waandishi wa habari wanamfuata. Vijay, tuna swali la mwisho. Vijay, tuna swali la mwisho, tunakuomba tafadhali. Vijay, tuna swali la mwisho.
कुछ दिनों में कौशलपुर
Sasa mara ghafla mwandishi mmoja akaanza kuruka live, anasema tuna ripoti kutoka hapa ndani ya Koshenpuri.
Attack करने का आरोप
Vijay ametupa taarifa baada ya siku moja ya uchaguzi ambao ni siku ya kesho, wananchi watakwenda kupiga kura. Ni kwamba Vijay familia yake imetekwa na mgombea mwenzake, na pia mgombea huyu alikwenda akamfuata Vijay na kumwambia kwamba mfalme atapata tatizo, na kweli mfalme alipigwa risasi. Nini kitakachofuata siku ya kesho? Wananchi mna maamuzi gani juu ya kura? Sasa tunarudi usiku huu na kesho ndo kumekucha asubuhi na mapema, siku ya kura ndo hii hapa. Watu wamepanga foleni.
बाहर खड़ी है।
Sasa mwandishi wa habari anasema foleni imekuwa ni kubwa na ni ndefu, watu wanapiga kura. Nataka tuwaulize wananchi walioko hapa, je, wanaamua kumchagua nani siku ya leo? Samahani mwanamama uniko, je, unamchagua nani? Mama anasema mimi namchagua Vijay peke yake. Siwezi chagua mtu mwingine, namchagua Vijay mwenye uchungu na mimi, yuko tayari kuacha ushindi lakini aitetee familia. Sasa mimi nitamchaguaje mtu asiyekuwa na uchungu na familia?
Sir आप बताइए।
Mheshimiwa, mnaomba utuambie wewe unamchagua nani? Anaambia mimi sitakagi upumbavu upumbavu mimi na maswala ya kijinga sipendi.
हम बाकी लोगों से भी
Haya. Sasa mara ghafla akaingia mzee mzima ambaye wanamuita Pangaji. Watu wanamshangilia, Pangaji bye Zindabal. I say, kaungana na matajiri wenzake wanamsapoti. Yeye wapambe wake ni matajiri tu. Sasa jiulize maswali, matajiri wako wangapi mjini na masikini wako wangapi kijijini? Watu wanamsapoti Pangaji ya kwamba lazima ashinde. Ana timu ya kutosha. Wakati muda huo maskini jeuri naye anakuja, yuko na masikini wenzake. Kitendo cha Vijay kufika pale kwa mahali wako wapiga kura wakageuka wote.
तरफ Pankaj Chaudhary.
Sasa mwandishi wa habari anasema kwa kweli upigaji kura wa mwaka huu ni wa kihistoria. Pangaji ameingia na kikosi chake na Vijay pia amekuja na kikosi chake. Hatujajua nini ambacho kitakachofuata katika chumba cha kupiga kura. I say. Bwana, tukiachana yale ya kule tunarudi kwa Hukum Narang.
हाँ बोलो बे।
Ndio sema.
विजय की फैमिली का पता चल गया?
Anasema familia ya Vijay imepatikana. Eh? Imepatikana?
कहाँ पे है?
Imepatikana wapi? Akaelekezwa aelekee kule kule. Polisi kabidi waelekee kule. Haya. Polisi kabidi waelekee kule mahali na kusikika familia ya Vijay imepatikana. Sasa anasema familia ya Vijay imepatikana. Baada ya familia ya Vijay kupatikana, sasa nataka nijue. Hapa ndo mahali pa kujibebea sifa, maana kamishna ameniagiza niitafute hii familia. Haya.
जल्दी चलो ना।
Fanya haraka na wewe, unasubiri nini? Wewe subiri, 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 subiri. I say. Haraka twendeni. Haya, kashuka na kikosi chake. Ni muoga. Kashuka na kikosi mzee baba akawasili pale. Gari inasemekana ni hii hapa. Ndio gari ambayo limebeba familia ya Vijay. Wanafungua mlango kwa mbele, hakuna dereva. Gari iko empty. Fungueni mlango wa kati, familia ya Vijay hapa mzee baba imekunjwa kunjwa, imevalishwa mifuko, yani yale wanaita nini zile maski. Anaambia sisi ni polisi. Hukumu na rangi niko hapa na kikosi changu, hamna kinachoharibika. Mko sehemu salama, msiogope. Wale watu walisimamishwa pale wakavuliwa zile kofia nyeusi. Wanakuja kujishtuka, mbona wako hapa? Waandishi wa habari tayari wameshawasili tayari Babrai. Dakika zile zile tunasikia miungurumo ya tukutuku nezi zinakuja maeneo haya. I say, familia zimefungwa kamba. Vijay anafika hapa, mzee baba haamini familia yake ile pale. I say. Alifika tu pale mzee baba Vijay ni anapiga makelele kinyama. Habari ya kura akaachana nayo. Yeye amekuja kuitazama familia yake kwanza. I say, anakosa hata amkumbatie nani maskini. Toa zile kamba zote mikononi. Anashindwa amkumbatie nani, amwache nani maskini ya Mungu. I say, ni hatari kinyama. Si tuko salama, tuelekee nyumbani basi.
अरे वहाँ क्या खड़ी हैं आप? हमसे
Sasa nyinyi mmesimama nini mniulize maswali? Mimi ndo nilitafuta familia ya Vijay eti. Ehe, tuambie. Anasema mimi ninaitwa Hukumu na Rang Singh na kikosi changu nimefanikiwa kuipata familia ya Vijay iko salama. Nimepambana Hebu naomba tuambie ni nani ambao aliwateka familia hii?
क्या बता सकते हो? वो कितने लोग थे और ये सब किसके कहने?
Hebu tuambie nani aliyoteka familia?
हमारा परिवार सही सलामत।
Anasema familia yangu jamani iko salama, sitaki muulize maswali. Naomba mimi tu niondoke na familia yangu.
Pankaj Chaudhary.
Mama akasema Pankaj Chaudhary. Kiba? I say.
हमने किसी की शक्ल नहीं देखी।
Anasema sikuiona sura ya mtu aliweza kusema jina la Pangaji, lakini ngoja niwape story. Ehe. Anasema ni kweli wakati tumekaa pale kuna mtu alikuwa anazungumza na simu akabidi atoe story.
उसे कहना यहाँ सब ठीक है।
आपके मेहमान सुरक्षित है।
Anasema yule mtu alikuwa amevaa mask, hatukuweza kuzijua sura zao. Walimpigia simu Pangaji na kumwambia kwamba tayari mambo yameshaharibika, maana Vijay katuma video katika simu na sehemu zote zile. I say. Basi baada ya pale Vijay alichukua familia yake na kurudi nyumbani.
सब मुमकिन नहीं हो पाता।
Baada ya kurudi nyumbani alimwambia shemeji yake, kwa kweli shemeji, siamini.
परेशान और हताश थे।
Siamini ya kama mmepatikana na mko salama na hakuna tatizo lolote. Sasa ngoja nikupe story jinsi mambo yalivyokuwa. Unajua siku ile Vijay wakati imebaki siku moja baada ya Pangaji kuja, yeye alimtoa shemeji yake chemba. Akamwambia shemeji yake hivi, shemeji yangu tunakosa hili jimbo hivi hivi unaangalia.
उनके दिल में शक
Sasa mimi nataka tucheze mchezo mimi na wewe uweze kunisaidia. Shemeji akamuuliza mchezo gani?
अपने समर्थकों का विश्वास।
Akaambia unadhani nini kitakachotokea? Hebu niambie. Vijay kaambia hivi, nachotaka tutacheza mchezo mmoja. Watakuja watu kuja kuwachukua kama vile wamewateka, na baada ya kuwateka mtapelekwa sehemu, lakini hiyo sehemu itakuwa salama. Alafu mimi nitatoka asubuhi, nitarekodi video, nitairusha katika mitandao sehemu zote. Lakini baada ya wewe kutekwa kufika huko, najua kwamba polisi watakuja kuwatafuta. Kama wakifanikiwa kuwapata waandishi wa habari watakuja kuwahoji. Wakiwahoji, shemeji unatakiwa kusema kwamba ulitekwa na Pangaji Chaudhary. Wakati muda huo kura zinakwenda kupigwa, itakuwa tayari habari zimeshaenea kila mahali. Wakati muda huo wako pale tu, ghafla wanapiga story, mara ghafla akamwona Vasu. Alipomwona Vasu pale pale akamwambia shemeji,
भाभी, किसी भी इंसान के
usije ukasubutu kusema jambo lolote, mwanadamu huwa atabiriki.
अगर हमारे परिवार
Usiwaambie ya kwamba ni kitu gani kitakachoendelea kuhusu familia yangu, jambo litakuwa liko sawa, lakini hii itakuwa ni siri ya familia. Acha familia yangu itekwe, na baada ya kutekwa akaambia usiwe na mashaka Vijay, mimi nakusikiliza wewe.
एक idea
Vijay akamwambia basi ni idea mojawapo nimeipata ya pekee ambayo itaweza kutusaidia sisi. Kutekwa kwa familia itakuwa jambo jema sana. Kumbe baada ya pale Vijay ndo alopanga mpango mzima wa familia yake kuweza kutekwa, akawa anampa historia kamili jinsi mambo atakavyokuwa, akampa story mambo yote yalivyokuwa, kila kitu jinsi ilivyokuwa, mambo yote yalivyokuwa yote. Vijay akamweleza shemeji yake mchakato mzima ulivyoweza kuendelea na alivyoweza kuwamwaga sumu waandishi wa habari pamoja na watu wote walioko pale, kila kitu ambacho kiliendelea, ya kwamba jamii kwa sasa imetambua kwamba hii familia ilitekwa na Pangaji na sasa kura zinakwenda kupigwa. Akaambia lakini hili jambo sawa, mimi sikatai, kila kitu kitakuwa sawa. Unadhani nini ambacho kitakachotokea? Unafanikiwa kushinda au hutofanikiwa kushinda? Sasa Vijay akamgeukia shemeji.
अपने जीवन का सबसे बड़ा दाव
Anasema sijawahi kupanga plani alafu nikafeli.
अपने
Wanakijiji wote wanaamini ya kwamba wewe utakuwa umetekwa na Pangaji, lakini kumbe huo ni mpango wetu binafsi wa kifamilia.
तुम्हारे पास और कोई रास्ता
Anaambia na maana sasa tutafanyaje? Maana hakuna namna yoyote.
कुछ गलत नहीं किया है।
Itakuwaje? Japo ni kosa limetokea, lakini na imani ya kwamba hapakuwa na njia yoyote ya kutafuta ushindi zaidi ya hivyo.
तुम्हें अपने ही काम आते हैं विजय।
Mimi ninaamini ya kwamba Vijay kila kitu kitakuwa sawa.
एक बात का अफसोस है भाभी,
Anasema nina swali ambalo najiuliza.
आनंद से झूठ बोलना पड़ा।
Najua nimeongea uongo, nimemdanganya mpaka Anandi.
तुमसे वो करवाते
Anasema hata huyo pia hatakiwi kuambiwa ukweli. Anandi akijua kwamba familia haikutekwa itakuja kuleta shida baadaye.
हैं। युधिष्ठिर को भी धर्म की लड़ाई में एक बार झूठ बोलना ही पड़ा।
Anasema kila mwanadamu anaruhusiwa kutumia uongo pale pindi unapohitajika kutumika uongo kwa faida. Uongo ni mbaya ambaye hauna faida kwa Mungu ni dhambi, lakini ukiutumia uongo sehemu yenye faida, hata Mungu hawezi kukupa dhambi.
अपने मन से ये मलाल निकाल दो।
Anasema hili jambo liache libaki kuwa ni siri yetu, lakini tusubiri ushindi. Je, kura zikihesabiwa nini ambacho kitakachotokea? Hebu nakumbuka na katika episode ya 43 hatujawahi kufeli sisi siku hata moja. Sasa tunasubiri tuone matokeo, nani atakayeshinda. Lakini kumbuka siku zote chama tawala wanakuaga wana nguvu, wanajuaga ushindi lazima uwe ni wa kwao. Sasa sijajua itakuwaje katika uchaguzi huu. Twende mzee baba. Episode ya 44 ina majibu yote. Twende sambamba.
से 8000 ऑटो से आगे चल रहे हैं।